Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa, ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka.
Tumepiga story na Baba Levo hapa, ni exclusive kabisa, na hapa ametuambia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Licha ya kwamba wamerudiana, lakini bado kuna mambo ambayo haya ni mapya kabisa ambayo Baba Levo ameamua kuyaibua. Mama Dangote, Zuchu, kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvifahamu, lakini pia maswali ya kuhusiana vipi kuhusiana na harusi, Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu na watu ambao wanatarajia. Hiki ndio ambacho Baba Levo hapa amezungumza na sisi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na wengi wamekuwa wakiuliza kama kwa sasa Diamond Platnumz anaishi na Zuchu, lakini pia vipi kuhusiana na uhusiano wa Zuchu pamoja na Mama Dangote. Hiki ndio ambacho Baba Levo hapa tumezungumza naye na ametupa mapya kabisa ambayo tulikuwa tuyafahamu. Wengi tulikuwa tunafahamu kwamba baada ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kurudiana na kuonekana wako pamoja, basi tukaamini kabisa kwamba hawa hakuna tena kibaya chochote ambacho kinaendelea, lakini kumbe za chini ya kapeti tumepata habari kutoka kwa Baba Levo bile baba huyu hapa anatuambia kile ambacho kinaendelea.
Mimi nimejadiliana sana na Diamond kuhusiana na swala la Zuchu kwa kupata mtoto. Maana kuna muda nikakaa, ndugu yangu, au wewe ndio una shida? Nimekaa nimemuuliza Diamond sababu naona yuko na Zuchu na ninavyojua kuna muda wanajiingiaga chumbani wanafunga milango, ina maana kuna vitu wanafanya. Mtoto yuko wapi? Au sio bwana? Mimi ni mmoja kati ya watu ambaye natamani kuona Zuchu anapata mtoto na Diamond Platnumz. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimemwambia Diamond waziwazi, ukiachana na Zuchu mimi taondoka na Zuchu. Naondoka na mama. Naondoka na mama. Mimi ni mtoto wa mama. Simple and clear. Kwa hiyo nataka kuona Diamond Platnumz akiwa na ana mtoto na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ana kila sifa ya kuwa wife material. Kwanza ametulia kichwa, katulia. Pili, sio muhuni, sio maruhuni kuona huku ameruka huku mara huku mara huku, haiwezekani. Tatu, ana sifa zote za kuachana na Diamond na bado yuko kwa Diamond. Na kuna watu wengine, huna pa kwenda. Zuchu anaweza kukosa pa kwenda, kiongozi. Diamond akimwacha Zuchu leo, baada ya siku 4 Zuchu anaolewa. Mimi nimeshatumwa na watu zaidi ya milioni 1. Milioni watu wanamtaka Zuchu, milioni. Nimemwambia Diamond walipofika watu 300,000, Diamond akasema bale ndugu yangu usiniambie tena. Wakimtaka Zuchu enda kumwambia Diamond, ndugu yangu huyu anamtaka, huyu anamtaka, huyu anamtaka. Walipofika 300,000 Diamond akasema bana usiniambie tena ndugu yangu. Milioni wamefika, wanamtaka Zuchu. Kwa hiyo Zuchu kukaa na Diamond ni mapenzi alionayo kwa Diamond Platnumz, ni namna ambavyo amefundishwa kutulia. Na pia anaona hawa walioachana na Diamond kujifanya kama na maisha wanayaweza. Kiko wapi? Diamond Platnumz kumuoa Zuchu hiyo hataweza kuliepuka. Hataweza, lakini kuoa ni plan, kuoa ni time, kuoa ni gharama. Harusi ya Diamond Platnumz unategemea itakuwaje? Ni harusi ambayo inaweza ukajikuta inatumia zaidi ya dola 900,000, dola milioni 2 kwa ajili ya kuoa peke yake, zaidi ya bilioni 5. Kwa sababu nakwambia kweli, kama nani Davido amemuoa mke wake yule, wametumia zaidi ya bilioni 9. Na Diamond anashindwa kufanya vitu kama hivyo. Watu wote watachangia, hata Club The Voice tutamchangia. Anataka nini? Tuwe tukaamua vikao vyote vya harusi ya Diamond vifanyike The Voice. Au sio bwana? Vikao vyote vya harusi ya Diamond na Zuchu tunawapa ukumbi hapa The Voice Club, waje hapo wafanye vikao. Kwa kila mtu atamchangia, itakuwa ni harusi ya gharama. Kwa Mama Dangote na Zuchu wasilazimishe Diamond kuoa haraka haraka. Waache tupange harusi vizuri. Diamond amalize nyumba yake anayojenga. Wakioana wanaoana kwenye nyumba yao walojenga kubwa. Usije ukaoa unaenda kuoa kwenye nyumba ya kupanga, ndio sitaki. Ndio maana hata mimi Marubi simuoi mpaka nimalize gorofa. Sioi. Kwanza nimefurahi. Swali lako unasema kwamba Baba Levo ulienda kwa watoto yatima ukaenda na tuzo. So comment za watu nasema Baba Levo mbona kama nilimbukeni wa tuzo. Kwanza mi kweli nilimbukeni wa tuzo. Au sio bana, ni tuzo yangu ya kwanza. Kwa hiyo mniache nijidaie nayo. Hivi mimi nimeshinda tuzo ya kuwa influencer bora Tanzania kwenye tuzo za Afrika. Influencer bora Tanzania, mtu ambaye kampuni ikinipa kazi yake naifanya katika quality ya juu Tanzania. Alafu hiyo tuzo nisitembee nayo. Hivi ninavyokuambia, nataka nitangaze. Hivi ninavyokuambia, mtoto wangu mdogo Platinum, ile tuzo Wakati yuko na mama yake ameenda ameivunja. Hivi nimemwambia mama yake amwachishe na kunyonya. Hivi ameachishwa na kunyonya. Ndio maana muona sijaje nayo hapa. Nimemwachisha Platinum kunyonya kwa sababu amevunja tuzo yangu. Nimerudi kwa consumer, kwa bahati nzuri ni wastaarabu. Amesema Baba Levo tutakutengenezea nyingine. Lakini nimesema adhabu yake ni ameshafikisha mwaka mmoja na miezi miwili, inatosha kunyonya basi. Huwezi kuniletea vurugu kwenye familia yangu. So kwa mtu ambaye hajasikia swali lake ni kwamba kuna watu wanasema kwamba tuzo ya Consumer Awards Baba Levo amependelewa kwa sababu kwenye tuzo nilikuwepo mimi Baba Levo, alikuwepo Idris Sultan, alikuwepo Joti, alikuwepo Mwijaku, alikuwepo na Joe Master. Kwamba tuzo hii kwa sababu Wasafi walidhamini, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itakuwa wamenipendelea mimi nibebwe mimi. Mwijaku katoka wa pili kutoka mwisho, huyo ambao unamtetea. Katika zile tuzo kura za Mwijaku ni 5% kama sikosei, 5 katika 100. Ndio useme angeshinda, angeshindaje? Labda kushinda na njaa. Ametoka wa mwisho, wa pili kutoka mwisho katika tuzo. Alafu zile tuzo zimedhaminiwa na Silent Ocean ambayo mimi na Mwijaku tunafanya kazi wote kwa pamoja. Na bosi wa Silent Ocean Salah aliacha wazi akasema, jamani pambaneni, mtu ambaye atashinda hii tuzo nampa ofa ya kwenda kuenjoy Uturuki. Hivi hivi ninavyoongea mimi na wewe nimetoka ubalozi wa Uturuki, nimeshachukua visa, Mwijaku atabaki hapa, mimi nitaenda Uturuki. Kwa atalalamika tena kwamba Silent wananipendelea naenda Uturuki na lakini ni ubora nilionao. Cha pili, Mwijaku ana makampuni mangapi anayoyatangaza? Ana corporate ngapi? Tangaza flame. Tangaza maflame, tangaza sijui vitu gani gani, sijui carpet imefanyaje. Mimi natangaza vitu ambavyo viko kwenye quality. Mimi unaniona niko hapa kwenye The Voice, kuna club kama hii? Huwezi kuona. Mimi natangaza TTCL. Wewe ushamuona Mwijaku TTCL? Corporate, serikali inaniona. Yeye utamsikia huko vindururu, si vitu gani gani, elelele, kwa ule utoto utoto. Kuanzia leo ukitaka kuniuliza swali tena kama hilo, uniulize kwa Kiingereza ili nikujibu kwa Kiingereza, ili na international people wajue, ili na wazungu wajue. Don't ask me like that. Mimi ni namba moja kwenye nchi. Hawaniwezi. Idris Sultan ametoka wa pili. Mimi nimepata 41% ya kura zote. 41%. Anayenifuata mimi ni Idris, amepata kura 15%. Nimemzunguka mara tatu. Hakuna cha okay, umeniuzi sana. Kwanza ni kweli nyumba yangu ni nzuri kuliko nyumba ambayo Diamond Platnumz anakaa this time around. Lakini kujenga nyumba nzuri kuliko nyumba anayokaa Diamond haimaanishi kwamba umemfikia hela Diamond. Sababu Diamond ana nyumba 113 kwenye nchi. Hapa Tabata umeona hapa tulipo hapa. Diamond alinunua nyumba 10 ndani ya ukuta mmoja. Ukitaka mkimaliza kwenye interview hapa niwapeleke nikawaonyeshe. Ziko 12. Huyu hapa sio hapo. Ukisipaka Baba Levo ni chawa. Mimi sitaki mambo ujinga. Alinunua nyumba ziko ndani ya fence kwa pamoja na yeye na mama yake Mama Dangote wamenunua. Utamweza? Mimi niko najenga katika nyumba kangu. Yeye mwenyewe anasikia raha. Juzi kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kujenga ile nyumba, Diamond alikuwa hajanipa shilingi 10 kipande. Shilingi 100 kipande ilikuwa hajanipa. Na kuna muda nilikuwa nakwama namfuata Diamond, ndugu yangu. Nimekwama ndugu yangu, niokaza Baba Levo, unapata hela unatakiwa ujenge nyumba. Umeelewa vizuri? Lakini juzi kwa mara ya kwanza ndo kanipa milioni 9, kalipa kwenye kampuni, afu kanipa milioni 9 ya mimi kwamba hongera. Sio kama unanielewa. Kwa jumla kanipa milioni 18. Kwa mara ya kwanza nilivyoenda kumuonyesha, nimefika sasa kwenye floor ya 3. Akasema sasa ndugu yangu, utajua. Utajua nakwambia ukweli. Mimi najenga nyumba ambayo mtu pekee ambaye anaweza kunifikia kwenye nyumba yangu ni Diamond Platnumz peke yake. Nani? Sasa Salah sio mwanamuziki. Unaweza kunifanyisha mpaka na Bakhresa wewe. Unaona kichwa chako kimechanganyikiwa. Wasanii wote naijua nyumba ya Rayvanny, najua nyumba ya Harmonize, najua nyumba ya Marioo, najua nyumba ya Mbosso, najua nyumba ya Zuchu, najua nyumba mtu mwenye anaijenga nyumba ya kuja kunifunika mimi ni Diamond Platnumz peke yake. Diamond ndo anajenga nyumba ambayo ina swimming pool karibia 9. Siwezi kumfikia. 9. Yaani ni kuoga, ni kujimimina huku, ni maji matupu.